Shalom everyone and praise the name of the living God. Kwanza kabisa umeshinda, wewe ni mshindi. Why? Because Yesu alishinda na akasema nimeyashinda, nimeishinda ulimwengu na nyinyi jipeni moyo mtaushinda. Congratulations. Andika hapo chini, mimi ni mshindi. And this is prophetic warning to Pastor Ezekiel Ombok Odero. This is prophetic warning to Pastor Ezekiel Ombok Odero. First of all, if you have not yet subscribed to this channel, make sure umesubscribe kwa hii channel ya Prophet Tito Lemo na umecomment. Andika hapo chini, mimi ni mshindi zaidi ya washindi. I am a winner. Indeed, you are a winner because you are an overcomer, because Jesus overcame and you have overcome. Nataka nizungumze jambo ambalo ni la kutisha. Niliona kwamba hii si kitu ya kawaida, kwa sababu nikiona nyoka mkubwa sana amelala kwenye gate ya kanisa, nikiona nyoka mkubwa sana amelala kwenye gate ya kanisa, siichukulii hivi hivi kwamba ni kitu cha kawaida, sababu pale kwenye ile gate kubwa niliangalia nikamuona chatu mkubwa sana amelala kwenye gate ya kanisa pale kanisani kwa Ezekiel New Life Church International pale Mavueni, Mombasa, I think. So nikasema hii sitainyamazia, hii nitaiongelelea. Na vita ambavyo Ezekiel anapigana ni vita vya kiroho, wala sio vita vya kimwili. Lakini nilivyotazama kwa macho ya kiroho ni kwamba inakwenda kuchukua mkondo mwingine ambaye ni mkondo wa kisiasa. Na mkondo huu wa kisiasa sio siasa mzuri, ni siasa chafu. Na this prophetic warning, it goes like this. Wakati ambapo Ezekiel Ombok Odero hakukamatwa, viongozi wa upinzani hatukuona wakienda kuabudu na wakienda kumsaidia na wakienda kusimama na ministry. Viongozi wa upinzani hatukuona wakija kanisani kuworship, especially Raila Amolo Odinga. Na vita vya Ezekiel vya kiroho vimechukua mkondo wa kisiasa na siasa mbaya. Kwa hiyo Ezekiel Ombok Odero, mtumishi wa Mungu, tulikuombea, tulitabiri na tukasema kwamba utatoka, na Mungu alinionyesha kweli kabisa utatoka. Lakini baada ya kutoka, masaibu huenda akachukua mkondo mwingine, kwa sababu tayari sasa vita vimechukua mkondo mwingine. Lakini tunakuombea. Cha kwanza na kuombea hekima, wisdom. Cha kwanza na kuombea hekima, wisdom, kwa sababu wakati ambapo niliona ukiwa pale korokoroni haukuacha Biblia. Congratulations for that. Ni picha ya Mkristo halisi na ni picha ya shujaa halisi. Lakini ndani ya hiyo Biblia ambayo ulikuwa nayo kuna maandiko ambayo yanasema kila uongozi na kila utawala unatoka kwa Mungu. Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Na wote wanaopinga huwa wanampinga Mungu. Na nukuu tena nikirudia, kila mamlaka, kila uongozi, kila ufalme hutoka kwa Mungu. Hakuna Mamlaka isiyotoka kwa Mungu, wala hakuna uongozi usiotoka kwa Mungu, na wote wanaoupinga basi wanampinga Mungu. This is my advice that umuombe Mungu akupe hekima ili kwamba viongozi wengine wasikumislead, ukaacha njia nzuri sana ya kiroho na ukaingia kwenye njia panda, kwenye njia panda, kwenye njia panda. Another reason why I'm saying this is that tunawahudumia watu kiroho, na serikali iliyopo, government iliyoko na uongozi na utawala ulioko umewekwa na Mungu mwenyewe. Serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto na mdogo wake makamu Rigathi Gachagua na wengine wale wote, uongozi huo umewekwa na Mungu. Kitu cha kwanza, kura haikuibiwa. Ni ukweli kabisa, Raila Amolo Odinga alishindwa na alianguka uchaguzi. Alianguka uchaguzi. Kwa hiyo serikali iliyopo haiko kwa kuiba kura, iko kwa uhalali na ipo kwa sababu imewekwa na Mungu mwenyewe. Ipo kwa sababu imewekwa na Mungu mwenyewe. Serikali iliyopo, narudia tena, ipo imewekwa na Mungu mwenyewe. Hata kama kiongozi wa upinzani anaye wafuasi wengi, maana kile anasema ndio wafuasi wake wanaamini kwamba yeye aliibiwa kura, lakini this time round hakuibiwa kura. Wakati mwingine hatukuwa tunazungumza, sijawahi pewa mzigo huo wa kuzungumza, but this time round nilipewa kibali na Mungu ya kuzungumza kuhusu mambo ambayo yanaendelea katika nchi ya Kenya, hasa kuhusiana na mambo ya uchaguzi. That's why nilijitosa uwanjani na nikajitosa hadharani kuprophesy na kutabiri mambo ya uchaguzi, na nikasema vile uchaguzi itakuwa, mshindi atakuwa na kura milioni hizi, na nikatabiri nikasema baadaye kabisa wale walishindwa wataelekea mahakamani, lakini baadaye kwa unabii wangu nilisema kwamba mahakama haitabatilisha chochote kulingana na matokeo ya uchaguzi wa 2022. Na baadaye nikasema atakayeapishwa ni fulani na ndiye aliyeapishwa. Kwa hiyo uongozi huu umetoka kwa Mungu, wala sio kwa kuibiwa kura kama vile inavyosemekana. Na taka advice ingine, Ezekiel Ombok Odero, wakati tulisimama na wewe ukiwa korokoroni, hatukuangalia ukabila, hatukuangalia vyama, hatukuangalia rangi, tuliangalia madhabahu ya Yesu Kristo katika nchi ya Kenya. Na hii madhabahu ya Yesu Kristo katika nchi ya Kenya bado tunatetea, bado tunasimama nayo, na hatutaki kuona siku moja imeanguka chini, kwa sababu mimi, hata Ezekiel, hata na wale wengine mababa zetu wa kiroho na hawa kina sisi na wale wengine tumepewa majukumu hayo. Tumepewa majukumu hayo, na majukumu hayo tumepewa ni kwamba hata wanasiasa nao tuwasaidie. Kwa hiyo ni advice yangu kwamba Ezekiel Ombok Odero, hautamwabudu Raila Odinga, lakini utamsaidia kiroho. Hautamwabudu Raila Odinga, lakini utamsaidia kiroho, kwa sababu wale wachungaji wengine wanamsaidia President William Ruto na ananyenyekea kwao kabisa, ananyenyekea kwao, na wala hawawezi kuingia kanisani na kofia. Ruto hawezi kuingia kanisani na kofia. Kwa hiyo never worship these politicians. Never bow down before them, but you have to help them. Raila Amolo Odinga needs your help spiritually. Hahitaji kuja kukupatia pole. Wewe ndio unahitaji kumpatia pole. Unahitaji kumsaidia kiroho. Hauhitaji Kumruhusu avae kofia kanisani, maana pale sio kwa harusi, pale ni madhabahuni. Na upasi kumruhusu avae kofia mpaka kwenye altar, kwenye madhabahu. Upasi kumruhusu avae kofia mpaka kwenye altar, kwenye madhabahu. Akifika madhabahuni avue kofia, avue kofia. So my prophetic warning to Ezekiel Ombok Odero, don't worship Raila Amolo Odinga. Usiache njia hiyo. Madhabahu ni nzuri, hiyo madhabahu ni ya Mungu, hiyo madhabahu na hiyo mwito ni nzuri, but don't worship these people, but instead you have to help them. Na uangalie mbele sana, kwa sababu angalia makanyago ya watu fulani, angalia makanyago ya watu fulani. Unaweza ukafikiri wanakuja kwa ujio wa kukusaidia, lakini kwa macho ya kiroho sana, angalia isikue wanakuja kukumaliza. Angalia isikue wanakuja kukumaliza. Nimeona watu wakati ambapo Raila Amolo Odinga alikuja na akakuja mpaka madhabahuni na kofia. Niliona watu walisema nyota ya mtu iking'aa anatambuliwa hata na wakubwa. Kivingine labda ndio ni kweli, lakini sio ukubwa huo na huo sio utukufu. Wanatakiwa kuja ndio kukupatia pole, kusimama na wewe, lakini wasitumie politics ama siasa ya kuoppose serikali iliyoko mamlakani, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema kweli kwamba hamna mamlaka wala uongozi usiotoka kwa Mungu, na wote wanaoupinga basi wanampinga Mungu. Kwa hiyo my prophetic warning to Ezekiel Ombok Odero, remember very well, unaye safari ndefu ya kwenda. Angalia malangoni pako una wageni wa aina gani? Angalia malangoni pako una wageni wa aina gani? Na the reason why natilia maanani na mkazo ni kwamba madhabahu hiyo inategemewa na Wakenya, inategemewa na watu wa mataifa mengi sana, kama tu madhabahu haya ya Fireland ya kwetu hapa Kangundo Town. So Ezekiel Ombok Odero, simamia nafasi yako, simamia nafasi yako. The reason why ninasema hivi ni kwa sababu I know very very well that adui anakutafuta kona zote na adui akona hasira na wewe kona zote. So that's why utakuwa na wageni wengi, lakini wageni wengine sio wazuri hasa katika habari ya kuhubiri Injili na katika habari ya prophecy. Usiangalie kabila lako, kwa sababu wakati nilitabiri Ruto si kabila yangu wala si chama changu. Sisi tangu zamani tulikuwa ODM. So wakati nilitabiri, si kwamba nilikuwa wa chama ya UDA kama wanavyofikiria wengine. Hapana, nilisimamia upande wa Mungu, nilisimamia upande wa Mungu na kuambia Wakenya ukweli bila kusitasita na bila kuwadanganya Wakenya kwamba your next coming president ni William Samoei Ruto, na ikawa hivyo. So tusiangalie upande wa ukabila ama upande wa mrengo ama upande wa dini ama upande wowote. Tusimame katika nafasi ya Mungu ambaye Mungu ametupatia. Ukweli ni kwamba, kwa nini nasema wageni ambao uko nao sio wazuri? Tazama na uangalie vizuri sana. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ndio maana nasema msaidie, sio yeye akusaidie, msaidie yeye. Raila Amolo Odinga anapaswa kusaidiwa na wewe Pastor Ezekiel, sio yeye akusaidie, wewe umsaidie. Akae chini akusikilize, akae chini akuulize mashauri, lakini sio wewe umsikilize akupe mashauri, maana hana mashauri yoyote ya kiroho na hana mashauri yoyote ya kiroho kukuzidi wewe Pastor Ezekiel. Remember, ukitaka kujua ninakuambia nini, basi labda marehemu Jomo Kenyatta angefufuka angekuambia ukweli, ama labda Gideon Moi angekuambia ukweli wakati wa ujio wa Raila Odinga katika KANU. KANU ilikufa. Wakati Kibaki alipokuwa na mgeni huyu, Basi mambo yote yalienda mrama. Muulize Uhuru Kenyatta wakati ambapo alikuwa na ujio wa Raila Odinga katika himaya yake. Sisemi kwamba tuna ubaguzi, lakini ni ukweli kwamba Uhuru aliisha. Hata mtoto wake akitaka upresident leo, sidhani kama atapata. Why? Kwa sababu popote ambapo mtu huyu anaingia Raila Odinga huwa inakufa. Hata ODM angalia, na hata Azimio angalia miaka chache zijayo, ili ujue I am a prophet. ODM itakufa na ni yeye mwenyewe ataiua, ni yeye mwenyewe ataiua. Kwa hiyo angalia malango yako Pastor Ezekiel Ombok Odero, kwa sababu ni wengi wanaitegemea huduma hiyo. Angalia vizuri sana, angalia vizuri sana, piga hatua na Mungu. Raila hana chochote cha kusaidia, lakini wewe unacho cha kumsaidia Raila Amolo Odinga. Unaye cha kumsaidia vizuri sana. Iwapo angetaka usaidizi wa kiroho, basi Pastor Ezekiel can help Raila Amolo Odinga, but Raila Amolo Odinga, he can't help Pastor Ezekiel. Na asiseme alitoa maloya ni yeye amemsaidia. Ezekiel amesaidiwa na Mungu, amesaidiwa na Mungu na maombi ya watakatifu, but not the other people ambaye maybe wanaweza wakasema ni yeye amemsaidia. So my prophetic advice and prophetic warning to Pastor Ezekiel Ombok Odero, unayo wageni kwenye malango yako na sio wageni wazuri, kwa sababu watalete machafuko zaidi badala ya kuikomesha. Shalom Kenya, tutashinda. Ninajua watu wanaweza wakawa na message na comments tofauti siku ya leo, lakini unaruhusiwa kucomment comment yako utakavyo comment, lakini ukweli ni huo, ni kwamba serikali iliyopo imewekwa mamlakani na Mungu, wala sio binadamu, wala sio binadamu, na wote wanaopinga hiyo wanampinga Mungu. Ezekiel, usijaribu kujihusisha upande huo, basi wasaidie viongozi wa upinzani kwa maombi, wafungue, maana wanahitaji nyota, wanahitaji nyota zao ziweze kung'aa, lakini pia waambie waokoke, waelekeze njia ya Mungu, na Mungu wa uzima atakubariki na atakuponya sana katika jina la Yesu. Shalom Kenya, everyone wherever you are. Mungu akubariki. Andika hapo chini, andika hapo chini kwenye komenti yako. Make sure kama hujasubscribe, bonyeza kitufe cha kusubscribe na utashinda kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, tutashinda. Andika tu hapo chini, mimi ni mshindi. Andika sitakufa, nitaishi. In Jesus name. God bless you so much. Amen.